Wachache wanaokumbuka wazee wao. Watu wanakumbuka wazee wao kwa misimu jamani, mpaka ifike Eidul Adha, Eid ya mfungo tatu, ndio wanafunga masafari makaburini, anakwenda kusafisha kaburi, anakwenda kuweka picnic, anakwenda kwenda chakula chake, anakwambia tunakwenda makaburini. Kwa mwaka mara moja namkumbuka maiti wako. Hii ni haram, hii ni aibu kubwa sana. Tuwakumbuke ndugu zetu kwa kuwatolea sadaka. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja ametoa sadaka ya mbuzi, kamchinja kwa mkono wake, kachukua nyama kagawa kwa maskini, mafakiri, mayatima. Akasema, Allahumma hadha minni li Khadija, ya Rab, sadaka hii nimeitoa kwa mke wangu Bibi Khadija. Malaika wawili wanaoteremka, moja anamwombea kila atakayetoa na wa pili anamwangamiza kila bakhili. Anasema, ya Rab, Allahumma a'ti mumsikan talafa. Dua ya pili, mtu wa pili atakayeombewa dua, dua mbaya hiyo, malaika wa pili atasema, ya Rab, kila atakayefanya ubakhili leo na yeye mnyime mara mbili. Siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam asubuhi baada salati alfajr alisimama, aliwaambia, man minkum alyawma saima, nani katika nyinyi leo amefunga funga ya sunna? Nafikiri kwa Jumatatu au Alhamis. Masahaba wote wamenyamaza. Kasimama Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu, kasema, ana ya Rasulullah, mimi ya Rasulullah leo nimefunga. Mtume akasema kaa kitako, akakaa. Akasema, man minkum ada maridhan alyawm, nani katika nyinyi leo kamzuru mgonjwa? Masahaba wote wamenyamaza. Abu Bakar akasema, kasimama akasema, ana ya Rasulullah. Mtume akamwambia kaa tena. Akauliza swali la tatu, man minkum tasaddaqa alyawma, nani katika nyinyi leo katoa sadaka? Masahaba wote wamenyamaza. Kasimama Abu Bakar akasema, ana ya Rasulullah. Mtume akamwambia kaa tena. Akauliza swali la mwisho la nne, akasema, man minkum shayyaa janazatan alyawm, nani katika nyinyi leo amesindikiza jeneza, amekwenda msibani kutoa pole? Masahaba wote wamenyamaza. Abu Bakar akasema, ana ya Rasulullah. Mtume akasema, majtama'na fi mri'in mu'minin illa dakhala aljanna, mu'mini yoyote atakayefanya mambo haya manne ndani ya siku moja, Allah atamuingiza peponi bila ya hisabu. Jaribu siku moja, dada yangu wa Kiislamu, amka siku moja na funga ya Alhamis au Jumatatu, unajua tayari na kitu kimoja funga. Nenda hospitalini katazame wagonjwa, au nenda kwa wagonjwa unaojua majumbani, umepata ya pili. Alafu angalia kuna msiba wapi, nenda kwenye msiba, alafu hakikisha toa sadaka. Mambo haya manne kuyafanya wakati mmoja kwa siku moja, Allah atakuingiza peponi. Sayyiduna Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu ni sahaba mtukufu kuliko masahaba wote, kipenzi cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sahaba aliyetajwa katika Quran, katika suratul Layl, katika suratul Zumar, katika suratul Tauba, katika suratul Nur. Quran imemtaja Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu. Siku moja Mtume alisimama akasema, leo nahitaji pesa, leo nahitaji mali, leo nataka pesa, kila mmoja wenu atoe mchango wake kwa ajili ya dini, kwa ajili ya Uislamu. Nani atatoa? Nani atatoa? Mtume anahimiza, Mtume anaongea. Umar kaja akatoa kiasi chake, Uthman kaja katoa kiasi chake, Abu Huraira katoa, Khalid ibn al-Walid katoa, Bilal katoa, Saad ibn Abi Waqqas, Salman al-Farisi, kila mmoja katoa. Abu Bakar katoa kila kitu chake mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume anamwambia, madha tarakta li ahlika ya Aba Bakr, umetoa nini kwa ndugu zako? Mpaka vijiko, mpaka vikombe vya kahawa, kila kitu umeniletea. Akasema, naam, familia yangu nyumbani, usiwe na wasiwasi. Taraktu fihim Allah wa rasulah, nyumbani nimewachia Allah na mtume wake. Allah anateremsha aya katika suratul Layl, Anamwahidi Abu Bakar atamuingiza peponi siku ya Kiyama. Alladhi yu'ti malahu yatazakka wama li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtighaa wajhi rabbihil a'la walasawfa yarda walasawfa yarda. Alladhi yu'ti malahu yatazakka, mkumbukeni sahaba yule ambaye ametoa kila kitu chake katika mali yake, anataka kutakasa nafsi yake mbele ya Allah. Wama li ahadin indahu min ni'matin tujza, hakufanya hivyo ili asifiwe, hakufanya hivyo ili atajwe, hakufanya hivyo ili atajwe kwamba ni hodari. Illa ibtighaa wajhi rabbihil a'la, amefanya hivyo kutafuta radhi za Mola wake mtukufu. Wala sawfa yarda, naye ataridhika kweli kweli siku ya Kiyama. Yani Allah anasema atamlipa malipo Abu Bakar as-Siddiq mpaka yeye atafurahi na ataridhika. Aya hii ilipoteremka Abu Bakar alilia sana, anasema subhanallah, nimefanya nini mimi? Anasema ana lisa muqassar fi haqqi Allah, mimi bado nina taksir kubwa sana katika haki za Allah, hakuna nilichotoa mimi. Anasema, analia, anasema Allah kaniridhia mimi, wallahi na mimi sitozembea hata kama mguu wangu mmoja kwa peponi, nitaendelea kufanya kheri mpaka nitaingia peponi, nitahakikisha. Kina mama wa Kiislamu, dini zama hizi inahitaji michango yenu, fikra zenu, shura zenu, afkar zenu, rai zenu, kujitolea kwenu. Mwenye ilmu atumie ilmu yake, mwenye mapesa atumie pesa zake. Wanawachuoni wanasema wanawake ndio wenye pesa na si wanaume. Mnaweza kukataa kusema shekhe, hiyo tena sisi tunafanya biashara gani sisi? Naam, matajiri unaowajua wetu duniani wote, so kila mmoja na mke, si ndio? Maanake ile pesa ni ya mke wake. Aweze kumwambia mme wangu, Markaz Muadh pamekwama, nataka upeleke kwa ajili yangu na kwa ajili ya familia yetu. Allah atukinge na hasad, awalee watoto wetu. Allah akuweke mme wangu, akubarik, akuhifadhi na hasad na ain za watu. Mme wangu nataka upeleke Muadh milioni 1, milioni 2, atakataa? Eh? Jamani, wakati mwingine wanawake anaambia mme wake, Idi hii tunataka tuende Dubai, mme wangu, kama wanipenda nipeleke Dubai au Turki kwenye Eid. Na mwanaume anakubali, anakupeleka kwa sababu anakupenda. Hiyo Eid peke yake, ticket kwenda kufikia hotel 5 star, hizo perfume za dola 1000 ngapi, utafikiri vile mtu hata kufa ni milele, mpaka narudi dola 20,000 30,000 zinakatika. Kakitako wewe na mme wako uliwahi kumconvince mara ngapi amekupeleka nje mkatumia madola kadhaa, alafu hakikisha dola zile zile azilete katika markazi ya Muadh, project inayotegemewa insha Allah isimame. Tuseme insha Allah. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ma naqasa malun min sadaqa, mali itakayotolewa ndani yake sadaka haitopungua, wallahi hautofilisika, wallahi Allah atakuongezea. Waliofilisika ni wale wasiotaka kuchangia mambo ya kheri, ambao mali zao Allah hawezi kuzilea, mali zao zimechanganyika na mariba na manini. Allah anasema yamhaqu Allahu riba wa yurbi sadaqat. Allah ameahidi mali ambayo ina riba ataiteketeza, ataifilisi na atalea mali ambayo ndani yake watu watoa sadaka. Kina mama wa Kiislamu, jitahidini kila siku ya asubuhi unapoamka upate kuombewa dua njema na yule malaika anayesema Allahumma a'ti munfiqan khalafa. Ewe Allah, kila atakayetoa siku ya leo mpe mara mbili yake, maradufu. Na ujitahidi usiwe katika wale ambao malaika wa pili anawaombea dua, anasema ya Rabbi, huyu leo usiku ya leo mnyime baraka zako mara mbili. Ya Rabbi, mnyime kheri zako mara mbili. Ya Rabbi, na wewe mnyime mali zako. Ya Rabbi, mnyime. Manake kila kitu kibaya anakuombea malaika yule. Jitahidi kila siku ingie katika dua ya malaika, dua iliyo njema, uwe katika wale ambao malaika wanamwombea dua njema, na usiwe katika wale ambao malaika wanamwombea dua mbaya. Ndugu zangu, katika suratu Tauba Allah anasema walladhina yaknizuna aldhahaba walfiddata wala yunfiqunaha fi sabilillah fabashshirhum bi'adhabin alim yawma yuhma 'alayha fi nari jahannam fatukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa dhuhuruhum hadha ma kanaztum li anfusikum fadhuqu ma kuntum taknizun. Subhanallah, ni aya nzito sana, ni aya ambayo watakiwa uende ukaisome vizuri katika suratu Tauba. Allah anasema kila ambaye anafanya biashara, anarimbika mali zake, kazi yake anachuma, anakusanya, anaweka kwenye makaunti, akiambiwa mambo ya kheri anasema mambo mabaya. Maisha magumu bwana, mambo mabaya sana bwana. Mambo mabaya kila siku anaingiza makontena, mambo mabaya, magari anabadilisha kama mavazi, mambo mabaya anaendelea kujenga majumba, anamwambia Mungu anamfanyia mambo yake kuwa mabaya. Hana shukrani manake mtu kama huyo. Allah anasema wanaokusanya mali zao na hawataki kutoa katika njia ya Allah, wape bishara siku ya Kiyama watapata adhabu kali. Waambie mali zao siku ya Kiyama zitakusanywa, mali itakusanywa, itabadilishwa, itakuwa pasi. Sasa fikiria mali imekusanywa kama pasi, na pasi si ndogo kama duniani, itakuwa pasi pengine kubwa kama jengo la Muadh. Alafu ataletwa yule bakhili, anaambiwa hii ndio mali yako, hii ulikuwa ukifanya ubakhili, kutoa ulikuwa hutaki. Alafu itachukuliwa ile pasi, fatukwa biha jibahuhum. Yeye kila siku wanyosha mguu yako, sio? Sura yake itanyoshwa kwa pasi. Jibahuhum ni paji la uso, alafu wajunubuhum upande wake ubavuni, alafu wajunubuhum mgongoni atapigwa pasi ya moto. Ataambiwa hadha ma kanaztum li anfusikum, hizi ndizo zilikuwa mamilioni ulihifadhi katika mabenki za Kenya, ulikataa kutoa kwa ajili ya Allah. Fadhuqu ma kuntum taknizun, onjeni vizuri mali yako, hii ni mali yako na kuchoma wewe mwenyewe. Kwa nini Allah anachagua sehemu tatu ya kumpiga pasi? Uso, ubavu na mgongo. Ibn Kathir na ulama ulislam wanasema akiendewa na mtu anaambia tumekuja, tumekwama kwenye ujenzi, we mtu wa kheri, usituchoke, endelea kutoa mambo ya kheri, nyinyi ndo mashallah ndo mnatusaidia. Akiona tu mashekhe wamekuja na makanzu zao, aanza kuwakunjia uso mapema kabisa, anawatisha mkali kabisa na kuwa hakuna kucheka, manake mpaka shekhe ajiuliza, nimwambie nisimwambie, mbona kakasirika? Akiona wamama wa Muadh wanaingia, sema hao wanaingia na jalbabu zao, hawana lolote, atakwambia habari ya sadaka tu hawa. Hawa ukiona umeenda sehemu bana, hawakualiki harusi, hawakualika dawa tu na mama kujenga, hawachoki hawa bana. Tushachoka, tuko tafash, tuko mpaka hapa sisi. Kila siku sisi washazoea hawa bana. Sasa kwa sababu wanakunjia uso, ile sura alikuwa akiwakunjia wanapoambiwa toa kheri, toa sadaka, inanyooshwa vizuri na mali yake. Alafu wajunubuhum, manake akiwasikiliza anaondoka na dharau. Mimi nidhani mtaniambia mambo ya maana, mnaletea mambo ya kutoa mapesa bwana. Anaondoka vile, akiondoka si unampa mtu ubavu, ule ubavu unapigwa na mgongo, ukimpa moja kwa moja umempuuza, umeondoka, na wao vile vile utapigwa moto. Allah anasema hii ni katika sura Tauba, ndugu zangu, kaifanyieni kazi. Allah katika sura nyingine anasema wa anfiqu mimma razaqnakum min Qablu an yatiya ahadakumul maut fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib faasaddaqa wa akun minas salihin. Walan yuakhkhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Wa anfiqu mimma razaqnakum, toeni jamani katika zile mali tulizokupeni. Allah ndo amekupa, hakuna aliyezaliwa hali ya kuwa na mali. Min qabl an yatiya ahadakumul maut, kabla mmoja wenu kufikiwa na umauti. Fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib, atajuta mtu wakati roho inamtoka, atatamani yale mapesa yale, atoe wasia, jamani toeni kabla sijafa. Atasema rabbi, ya rab, nipe chance ya mwisho, ya rabbi nipe hata nusu saa, fa asaddaqa, nikatoe sadaka na mimi, wa akum minas salihin, niwe miongoni mwa wema. Allah anamwambia walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha, ahadi yako imefika baba yangu, hautocheleweshwa leo, lazima utakufa. Kwa hivyo ndugu zangu, tujitahidi kutengeneza, kujenga akhira zetu. Tunaweza kujenga nyumba tukiwa hapa duniani kabisa. Man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baitan fil janna, atakayemjengea Allah msikiti, Allah iko siku na yeye peponi atamjengea nyumba. Mwenye kuwajengea mayatima wapita njia nyumba, Allah atamjengea nyumba peponi. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi anasema ana wakafilu lyatimi kahataini fil janna. Kila mtu anatamani akae pepo moja na Mtume Muhammad. Pepo ya Allah ni kubwa, pepo ya Allah ni daraja mbalimbali. Mtume Muhammad atakuwa katika pepo gani? Al-Firdaus al-A'la. Firdaus ndo pepo ya daraja ya kwanza ya first class. Pepo ya Mtume Muhammad iko chini ya arshi ya Allah, jirani na Allah. Ukimtamani Allah wakwenda kumzuru, wamwona Allah live. Pepo hii hatoipata mtu hivi hivi ndugu zangu. Kuna watu watapata mapepo siku ya Kiyama, atapata pepo alhamdulillah, lakini pepo yake ni sawa sawa na waweza kusema labda ni mabanda ya kufugia kuku. Nitasema alhamdulillah, mimi nimeingia peponi, lakini ijitahidi uingie pepo moja na Mtume Muhammad. Uwe jirani na Aisha na Khadija na Salma na Zainab na Safiya na Maimuna, wake wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndipo Mtume anasema anaitaka akae na mimi pepo moja, jirani yake niwe mimi siku ya Kiyama, amlee, amtunze, amsaidie yatima. Leo ni wachache wanaotazama mayatima. Katika hadithi Mtume anasema, Anas ibn Malik anapokea anasema, nyumba bora ni ile ambayo ndani yake kuna yatima wanafanyiwa kheri, na nyumba mbaya ni ile ambayo kuna yatima anafanyiwa ubaya. Na mayatima siku ya Kiyama watatamba katika uwanja wa Kiyama. Ndugu zangu, mimi nimetoa muhadhara mzima Tanzania yenye anwani mayatima, kitu kama hicho, au msimamo wa Uislamu juu ya mayatima. Nilifanya research ya kutosha, na mkitaka mwaweza kutafuta CD nimezungumza mambo ya mayatima. Angalia mayatima Mtume alivyowazungumza. Moja ya hadithi nilizotoa na nakupeni hapa, anasema mayatima siku ya Kiyama watakimbia kwenye uwanja, wameshika majuisi, wameshika matunda ya pepo. Juisi ya peponi si hii ambayo wewe uitengeneze uchanganye na hii, lazima uweke sukari, ikikaa muda mrefu nje ya freezer itanuka, itaharibika. La, Mtume anasema man shariba minhu sharbatan lam yadhma ba'daha abada, ukinywa glasi moja tu ya juisi ya peponi hautosikia kiu mpaka milele. Wanatafuta kina nani mayatima? Wanatafuta kila aliyofanyia ihsan. Mtume anasema atapitishwa mtu pale, malaika wamemfunga na minyororo, khudhuhu faghulluh thumma aljahima salluh thumma fi silsilatin dhar'uha 70 dhira'an faslukuh. Kamateni, mfungeni kwa mnyororo wenye dhiraa 70, mburuzeni, mpelekeni Jahannam. Anaburuzwa mtu anatoa machozi, malaika wanampeleka katika moto wa Jahannam. Atakutana na yatima uso kwa macho. Yatima atasema hii sura naikumbuka, huyu aliwahi kunipa glasi moja ya maji duniani, haiwezekani leo akapelekwa motoni. Atawaambia malaika stop, na kuombeni mwacheni huyu, msimpeleke motoni huyu. Malaika anasema yatima wewe sio Mungu. Allah akatupa amri sisi ya kumpeleka motoni, tutampeleka sisi. Malaika anasema yatima anasema ya malaikata arrahman, huyu kanisaidia mimi leo, vipi mnampeleka motoni? Asema subirini. Anakwenda katika arshi arrahman, mtoto yatima. Subhanallah. Anasema ya Rab, unanijua mimi ni yatima. Allah anasema naam. Wasemaje yatima? Nani kakuudhi mbele ya ndani ya uwanja wa Kiyama? Sema ya Rab, fulani bin fulani duniani aliwahi kunipa msaada mmoja tu, kanipa maji kikombe kimoja tu. Mabali wewe unamsaidia yatima kila siku. Allah anamwambia sasa wasemaje wewe? Asema ya Rab, nimeona malaika wako anampeleka motoni. Fashafi'ni fihi, na kuomba kwa ihsani yako ya Rab. Yatima anamwombea yule baba, asema ya Rab, kwa heshima yangu, kwa ihsani yako ya Rab, msameh yule bwana. Kamsaidia mara moja tu na kamkumbuka. Itakuwaje wale ambao umewajengea mayatima nyumba daiman wa abadan wanawasaidia? Allah atatoa sauti yake, watu wote watasikia. Hatuamrisha Jibril akamwambia nendeni mkastopishe wale malaika wasimpeleke motoni. Yeye mwenyewe atasema ya malaikati, enyi malaika wangu stop, mwacheni fulani, mfungulieni mnyororo wake, msimpeleke motoni, mpelekeni peponi, kwa heshima ya yatima huyo. Fahanian thumma hanian, mabruk alaikum, hongereni sana nyinyi ambao mnawaangalia mayatima. Wallahi hawa watoto watawashika mikono siku ya Kiyama insha Allah na kuwaingiza peponi. Ikiwa huyu kasaidia mara moja tu, kampa kikombe kimoja tu, wewe unaleta juisi ngapi, maji ngapi, chakula ngapi, mavazi mangapi? Ndo kabisa upate bishara njema. Ikiwa yatima mmoja kamtetea, wewe wasaidia mayatima wangapi wa Muadh, mayatima wangapi wa sehemu zingine za Waislamu? Wote watasimama wote.
Huyu anakwenda moja katika arshi Rahman anamwombea, wewe watakwenda 500 nzima wanakuombea, hauwezi kuingia motoni insha Allah. Ndugu zangu kina mama, endeleeni, jitahidini. Kazi hii mnaifanya ina mitihani sana. Miongoni mwenu watapatikana watakaokuvunjeni moyo, watakaosema hawa wamezidi, hawa kadha, watafuta sifa hawa kadha wa kadha. Shetani anapatikana kwenye sehemu za kheri. Shetani haendi tena katika madisko kwa sababu tayari disco yeye watu wake wanafanya kazi. Jitahidini, mshikamane. Siri ya mafanikio, mshikamane, mupendane. Na pale ambapo mtu anafanya si vizuri, amekosea kiongozi, msisengenyane. Mkisengenyana wallahi mtaharibu amali zenu. Na ukiona mtu anamzungumza mwenzako, mwambie stop. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Malaika wanakuandikia unamsema ndugu yako, utaharibu amali yetu. Sisi tumeungana, tumejiorganize kufanya mambo ya kheri. Msimkaribishe shetani katika sisi. Mupeane nasaha, mupongezane, muungane mikono, msikate tamaa. Endeleeni kuambia watu watoe michango, wafanye mambo ya kheri. Wallahi kuna aya za Qur'ani nikizisoma, wallahi wakati mwingine mpaka tunajisikia vibaya. Qur'ani inasema mtu ambaye hahimizi watu kutoa sadaka, asiyehimiza watu atapelekwa motoni. Usipohimiza utakwenda motoni. Huyu ambaye anapewa kitabu kwa mkono kushoto, anafungwa kwa minyororo yenye dhiraa 70, anapelekwa katika Jahannam. Allah anasema makosa yake mawili tu, innahu kana la yu'minu billahi alazim. Kwanza alikuwa hamwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Kosa lake la pili, wala yahuddu ala ta'ami almiskin, alikuwa hahimizi watu kuwalisha maskini. Yatima pia ni maskini, hana uwezo wa kula chakula. Yani sisi mashekh tusipotoa mihadhara tukawahimiza toeni sadaka, toeni pesa zenu, jengeni mambo ya kheri, saidieni mayatima, saidieni madaris, saidieni wajane, tusiposema na sisi Allah atatuingiza motoni. Kwa nini hamkuwahimiza Waislamu watoe mali zao? Hata kama watakuchokeni hawa wenye mapesa, wewe usichoke. Wewe mwambie kwa maslaha yake, mwambie kwa sababu wampenda na ndio maana unampelekea jambo la kheri. Labda kufukuze, kwambia nyumba hii usikanyage tena. Ndipo sema Allahumma fashhad ya Rab, kuwa shahidi leo nafukuzwa kwa ajili yako. Wewe hauombi hela yako ya kula, alhamdulillah, Allah yustar alaikum, Allah amewastiri, kila mmoja anaishi vizuri nyumbani kwake. Wewe unachukua kitu kwa ajili ya lillah subhanahu wa ta'ala. Laiti ningelikuwa na time tungekwenda kuona mpaka hii sehemu ambayo mmenunua na mna project kubwa sana mnataka kufanya. Lakini subhanallah, kila nikienda da'wa sehemu yoyote duniani, sijui hata maduka yao yakoje, mamall yao yakoje, masupermarket yakoje. Mimi ni nyumbani msikitini. Na time iliyobaki sasa hivi maghrib tuna muhadhara msikitini. Msikiti gani Sheikh Saleh? Masjid Huda. Lakini insha Allah nitawaomba ndugu zangu makameraman, jitahidini mfike katika ile eneo mpige picha. Alafu insha Allah muingize ile jengo la Muadhi yote na ile nyingine na ule uwanja na ule mpango wote, ingizeni kwenye CD, si kwa ajili ya ria, kwa ajili kama Allah alivyosema, fanyeni kazi ili waumini waone kazi zenu. Ili hata mimi nikiwaeleza watu Tanzania popote na kwenda kwamba kuna wanawake masha Allah Mombasa wamefanya mambo fulani na fulani na fulani, wamefanya kitu fulani kitu fulani kitu fulani, naongea, alafu hawa wanaweza wakaingiza kwenye CD kile kitu ambacho mimi naongea. Sheikh Islam nilikuwa namhoji mara kwa mara, namwambia kweli hii jengo ghorofa 3, sisi tuwajua masala haya ya ujenzi, mimi nina shule, Nursery, primary, secondary, maahad, darasa za kina mama. Shule yetu ghorofa tatu, hizo ghorofa tatu tumejenga miaka 6 7, tunajikakamua mpaka na wanaume sisi mashallah, wengine tunafahamika sehemu zote duniani. Sheikh Saleh, Sheikh Islam, kweli wanawake hawa peke yao wanaume hawajasaidia. Anasema time nyingine anatuambia kaeni pembeni kina baba, hii kazi tuacheni sisi. Nikasema subhanallah, law kanat an-nisa'u kamithli hadhi lafudhilat an-nisa'u 'ala ar-rijali fama at-ta'nithu lismi ash-shamsi 'aibun wala at-tadhkiru fakhrun lilhilali. Lau wanawake wote wa Kiislamu wangeiga mfano wa wanawake wa Muadh, wanawake wangekuwa bora zaidi kuliko wanaume. Na wengine insha Allah muone wivu, wivu wa kheri, si wivu wa hasad. Na nyinyi muige mfanye kama hivi. Ikiwezekana wanawake wengine sasa na wao wafungue markaz tahfidh al-Quran, tayari mayatima waachiwe Muadh. Muadh wameshaonyesha wana experience na mambo haya, na ndio maana mashaallah Allah anawabariki wanaendelea vizuri. Wengine mjiorganize, fungueni markaz tahfidh al-Quran, watoto wetu wahifadhi Qur'ani, wanawake, watoto wadogo wa kiume na wa kike. Mwingine afungie madaris za kina mama. Endeleeni hivyo hivyo mkisubiri mpaka wanaume wenyewe siku hizi mitihani. Wanaume wenyewe wakupenda Manchester, wakupenda Real Madrid, wakupenda kula mamiratu muda wote. Wengi tumeharibika, Allah tusitiri na tuhidi insha Allah. Narudia hadithi tena ili kuifunga muhadhara wangu. Ma min yawmin yusbihu al-ibadu fihi illa wa malakani yanzilani fayaqulu ahaduhuma allahumma a'ti munfiqan khalafa wa yaqulu al-akhar allahumma a'ti mumsikan talafa. Hakuna siku ambayo waja wanaamka ndani yake kila siku ya Allah isipokuwa Allah huteremsha malaika wawili na wanawaombea dua watu wawili. Wa kwanza anamwombea kila atakayetoa siku ile asubuhi, ya Rab, yeyote atakayetoa shilingi yake kwenye kheri leo mbariki mara mbili, mweke mara mbili, mpe kheri mara mbili, mzidishie mara mbili. Na wa pili anasema Allahumma a'ti mumsikan talafa, Allahumma ya Rab, kila ambaye leo atafanya ubakhili na wewe mfanyia ubakhili mara mbili, mnyime rehma zako mara mbili, mnyime kheri zako mara mbili, mnyime baraka zako mara mbili. Ndugu zangu, malaika wanaomba dua. Dua hiyo ni makbul au sio makbul? Dua mustajab au sio mustajab? Ni dua lazima itapokelewa, kwa sababu anayeomba ni malaikatur rahman na malaika wengine wanaitika amin. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala, kila ambaye ana nia njema na Uislamu na Waislamu, Allah amweke, ampe afya njema, ampe umri mrefu wenye kheri na baraka. Kila ambaye anatoa ilmu yake, mali yake, fikra yake, nguvu zake, kila kitu chake kwa ajili ya kheri, Allah amweke, amtunze yeye, wazazi wake, watoto wake, familia yake, mume wake, mke wake, Allah wote awajalie kila la kheri. Na wale ambao ni wazito, shetani anawadanganya, anawaambia mtafirisika kadha wa kadha, mkipeleka wale watakula pesa zenu bana, msiwaone hivyo. Allah awaondolee fikra mbaya, Allah awahidi, Allah awape moyo wa imani na imani, na wao waweze kutoa katika Uislamu. Allahumma kama jama'tana fi hadha ad-dar al-mubarak ijma'na ghadan fi al-firdaus al-a'la مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. اللهم ارزقنا الجنة مع نبيك Muhammad صلى الله عليه وسلم. اللهم ابن لنا بيوتا عندك في الجنة. اللهم نسألك مجاورتك في الجنة. ارحمنا فأنت بنا راحم، ولا تعذبنا فأنت علينا قادر، والتف بنا فيما جرت به المقادير، إنك على كل شيء قدير. اللهم جملنا بالعافية والسلامة. اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين.
اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين. لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا عيبا إلا سترته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا ضالا إلا هديته، ولا مسافرا إلا سلمته، ولا غائبا إلا رددته، ولا داعيا إلا أجبته، ولا سائلا إلا أعطيته، ولا معسرا إلا يسرته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا يسرتها وقضيتها يا أرحم الراحمين. اللهم طول أعمارنا، اللهم طول أعمارنا، اللهم طول أعمارنا وبارك لنا فيها. اللهم اجعلنا من أهل الخير ولا تجعلنا من أهل الشر. اللهم إننا نسألك العفو والعافية، نسألك العفو والعافية، نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في ديننا ودنيانا وآخرتنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يسر لنا كل عسير، اللهم يسر لنا أمورنا، يسر لنا كل عسير، فإن تيسير كل عسير عليك يسير. اللهم سهل لنا مما نريد، اللهم سهل لنا مما نريد، ونجنا مما نخاف، ونجنا مما نخاف، بفضلك يا لطيف، برحمتك يا أرحم الراحمين. احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. نعوذ بك من كيد الكائدين، ومن مكر الماكرين، ومن حسد الحاسدين، ومن حقد الحاقدين، ومن عين العائنين، ومن سحر الساحرين، ومن شماتة الشامتين، برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.